Gani ambalo wanawake kila siku wanakwenda? Kwa nini wanawake wanawacha waume zao wanakwenda makanisani kufanya nini? Hiki ni chanzo cha umalaya. Hivi kweli unamwacha mwanamume wako asubuhi unakwenda kanisani? Hapana, nitakuwa bwenye. Hapana, sio mimi mtoto wa Kiha, nitakuwa bwenye. Ina maana hata kalimbwata nashindwa kumfanyia mke wangu kwa sababu asiende kanisani? Atakuja kuniona mimi ni nani?
Bwana Yesu asifiwe mume wangu.
Unasema
Bwana Yesu asifiwe.
hivyo mwanamke una akili timamu? Mimi unaniambia Bwana Yesu asifiwe? Huko kanisani kuna pombe?
Hapana pombe mume wangu, kuna neno la Mungu.
Huyo neno ni nani? Sawa, sikiliza wewe mwanamke. Naomba uniambie mambo mawili. Kati yangu mimi na kanisa unachagua nini? Kila siku wanawake mmekuwa mkinyanyuka mkikwenda kwenye vikoba, mkinyanyuka mnakwenda makanisani, hamna vitu vya msingi, wanawake wote ni wajinga. Nyinyi hamna akili. Haya, huyo mchungaji kakuombea upate mimba. Na kuuliza huyo mchungaji kakuombea upate mimba. Nimekuwa nikikusubiri hapa na begi lako hili hapo. Sawa? Sasa kama unakwenda kanisani, kama mchungaji kakuombea upate mimba hiyo, sawa? Uniambie, usinikodole macho, sawa? Nakwambia usinikodole macho, sawa? Sawa?
Mume wangu, mimi sioni kosa langu. Naenda kwa maombi kwa sababu ya hili jambo ambalo tumekosa mtoto mume wangu.
Unaenda kwa ajili ya nini?
Kwa hili jambo la kukosa mtoto kwa muda mrefu.
Ina maana mimi sifanyi kazi yangu, sio? Sawa? Mimi sifanyi kazi yangu. Huyo haya, niambie mchungaji anakuombea nini upate ujauzito? Niambie, mchungaji anakuombea nini upate ujauzito? Sogea hapa, sogea pale. Sogea pale. Niambie mchungaji amekuombea? Haya, hiyo mimba umeipata?
Hapana mume wangu.
Ila umeipata hiyo mimba?
Maombi sio kama chumvi mamangu, ukiweka kwenye mboga inakolea pale pale.
Si tunasema kwamba anatenda miujiza, sio? Haya, niambie miujiza alikutendea.
Mungu achelewi wala wai mume wangu.
Unapoongea na mimi kaa chini. Kaa chini.
Naomba tuvute subira mume wangu, tutafanikisha.
Huyo Mungu ni nani? Huyo Mungu ni nani?
Mume wangu,
Unaniambiaje? Unaniambiaje?
maswali gani hayo?
Unaniambiaje? Unaniambiaje? Na unaniambiaje? Unaniambiaje? Unakuuliza unaniambiaje? Unaniambiaje?
Mume wangu, naomba unisamehe. Sijafanya kosa mimi kwenda kufanya maombi kwa ajili ya tatizo tulilonalo mume wangu. Naomba tuvute subira. Mchungaji, mchungaji, naomba unisaidie mchungaji. Angalia familia yangu inateketea mchungaji. Angalia mume wangu amepotea mchungaji. Nahitaji msaada wako baba.
Oh, haleluya. Barikiwe sana. Nyanyuka. Kuwa na amani. Haleluya. Haleluya.
Kumbe wewe ndio mchungaji, sio?
Ubarikiwe sana. Haitakiwi jazba. Hebu unaweza ukaniambia, kwa sababu sisi hatuishi kwa nguvu zetu, sisi tunaishi kwa ajili ya yeye atupaye uzima, yeye atutiaye nguvu na moyo kuyafanya na kuyapata yote. Barikiwe sana. Naamini nimempendeza Bwana Mungu kwa uwepo wangu pahala hapa siku ya leo, ili yeye akapate kutukuzika, ili yeye akashinde yote. Ubarikiwe sana. Mama, huyu ndio mume wa bila shaka.
Yeah, mimi ndio mwanaume ambaye hanizalii huyu.
Hapana. Haleluya, barikiwe sana. Neno linatuambia bila yeye hatuwezi kupata. Mungu ndiye ametuwezesha kupata kila kitu. Hata kwa umri ule Sara alikuwa ameshakata tamaa, lakini Mungu akamwambia Ibrahimu, utapata mtoto wa kiume. Haleluya, barikiwe sana. Tizama familia hii. Familia hii imepita matatizo kama yale yale ya kwako ambayo unapitia, Na Mungu akafanya miujiza. Haleluya. Hawa wanampenda Bwana, wanapendeza katika Bwana. Sema haleluya. Barikiwe sana. Hii ni familia ambayo imekaa kwa miaka takriban 8 pasipokuwa na ujauzito, lakini Bwana ni mwema na mwema tena. Sema haleluya. Sema haleluya. Barikiwe sana. Tutakwenda kuzungumza neno kwa maana kwamba Yeremia sura ile ya 33 mstari wa 3 inakwambia, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha vitu vigumu na vikuu ambavyo huwezi kuamini wala kuvijua. Sema haleluya. Mpigie Bwana makofi. Yeremia ile sura ya 32 mstari wa 27 unakwambia, tazama mimi ni Bwana na Mungu wa wote wenye mwili. Kuna neno gani gumu linashindwa wewe? Hakuna neno gumu ambalo Bwana anashindwa. Haleluya.
Amen.
Sasa tunakwenda kuomba, na miujiza hii inakwenda kutokea. Sema haleluya wewe. Shangilie Bwana. Sema haleluya. Basi kwa kuwa imempendeza Bwana, hebu mkamate mkeo hapo ulipo. Sema asante Bwana.
Asante Bwana.
Sema asante Bwana. Kwa kuwa tunaona nguvu zako na miujiza katikati yetu.
Asante Bwana. Kwa kuwa tunaona.
Shetani ameshindwa. Hii mizigo ilikuwa hafungashiwe huyu mwanamke, lakini leo mzigo huu unakwenda kuleta baraka ndani ya familia yako, nakwenda kutatua, nakwenda kukuombea. Fumba macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu wa kweli, nao umetamalaki katika hili eneo leo hii. Nakwenda kuomba kwa ajili ya miujiza, nakwenda kuomba tena kwa ajili ya familia hii. Bwana ukatende katika vile Bwana unavyotenda. Haleluya. Sema asante. Amen. Barikiwe sana.
Asante mchungaji.
Ukiwa na imani kila kitu kinawezekana.
Mchungaji, asante. Na mimi nampenda sana bibi yangu, haki ya Mungu kabisa mimi.
Sema haleluya. Shangilia Bwana. Mungu anapenda hivyo. Haleluya. Karibu sana. Karibu sana.
Ni kanisa gani?
TAG. Tuko hapo TAG. Karibu sana. Bwana ni mwema. Haleluya. Haleluya.
Asante.
Karibu sana. Nendeni na amani.
Asante sana mchungaji kwa kuokoa ndoa yangu.
Mungu ni mwema.
Amina.
Atatenda zaidi ya haya.
Amina.
Mbarikiwe sana. Nendeni kwa amani.
Na mimi nitakuja kanisani mchungaji.
Karibu sana.
Asante.
Karibu sana.